Narudia tena ili unielewe. Heche anasema hana ugomvi na Samia, ila ana ugomvi na madaraka yake. Lakini kabla ya kusema, huwezi kutenganisha madaraka ya mtu na mtu mwenyewe. Maana yake ni nini? Ndio maana nakwambia Heche anatumika na serikali ya CCM. Heche, John Heche anatumika na serikali ya CCM. Unajua kwa nini ndugu yangu? Jiulize kwamba Heche, sikiliza kauli, uje utafute kauli ya Heche na Lissu. Wameongea kauli zinaenda kufanana za uhaini. Wote wamezungumza kauli ambayo inaenda kunukisha taifa letu. Tena Heche alienda mbali akasema uchaguzi hautafanyika. Amepitia platform tofauti tofauti kuhakikisha uchaguzi hautafanyika. Maana yake Heche alijua yanayotokea tarehe 29 Oktoba. Sawa? Lakini shangaa, mmoja yuko gerezani, mmoja yuko uraiani. Hivi ujiulizi kwamba huyu aliyoko gerezani huyu ni kweli hatumiki. Huyu yuko very serious. Alafu kuna mmoja huyu anayetumika yuko uraiani anapiga kelele kwa sababu ana kifua na ana uso wa Kikurya, ana uwezo kuongea kwa hasira, watu wakajua anaongea ukweli. Lakini nawaambieni anachokizungumza Heche ni uongo, utapeli. Watu wanaongea na Heche wana CCM wangapi? Akitoka kupiga makelele yake anapiga simu kwa viongozi wa CCM, anapiga nani? Anapiga kile kinini kinaitwa anaomba mzigo. Anapiga vibomu. Kwa kifupi Heche ndio maana anakuambia hivi, hana ugomvi na Samia. Na kweli hawezi kuwa na ugomvi wa Samia. Heche hawezi kuwa na ugomvi na Wasira. Heche hawezi kuwa na ugomvi na katibu mkuu wa CCM. Heche ana ugomvi na vyeo. Vyeo vyao ndio anavipigania. Madaraka. Heche anapigania madaraka. Na ndio maana anakuambia hana ugomvi na personal. Ana ugomvi na madaraka yao. Kwa hiyo nimwambie na madaraka hawezi kupata. Lakini ameenda kubwabwaja, ameongea maneno mengi ambayo ninyi wenyewe mmeyasikia ya uongo, ambayo sio maneno ya kweli, kwa sababu huwezi kumsingizia Mheshimiwa Rais. Na nimesikia kauli moja, na ili niwaonyeshe kwamba Heche anaipenda CCM. Mmemuona anatoa kanuni na za Chama cha Mapinduzi. Maana yake Heche kwenye gari zake anatembea na ilani ya CCM, anatembea na katiba ya CCM, anatembea na kanuni za CCM. Huyo mtu anatumika huyo. Mmemwona Temeke kwenye kikao cha Temeke. Nimemsikia anafafanua uongo uongo pale kwamba Samia alikaa mule ndani uchaguzi. Ule uchaguzi umefanyika tarehe 19 mwezi Januari. 19 Januari uchaguzi mwaka 2025. Wameingia kwenye ule uchaguzi na ni system ya CCM ndugu yangu. Na aliyesimamia huo uchaguzi nje akiwa ametoka nje Samia, yeye anabobwaja, anawadanganya vijana wa Temeke wale ambao wamemkataa kwamba alikaa mule ndani. Samia alitoka nje, Dr. Samia akabaki Tulia Ackson akaenda kusimamia ule uchaguzi. Aliyekuwa speaker Tulia Ackson, mwanachama wa CCM, ndiye alisimamia ule uchaguzi na akajitokeza kwenye mimbari. Tena ona, ukifika hapa weka ile clip ambayo Tulia Ackson anatangaza matokeo, baadaye anampa makamu mwenyekiti wa CCM ambaye ni rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Hussein Mwinyi, ndiye alipewa ile bahasha kuyasoma matangazo, watu wakashangilia. Tukaona viongozi wanaibuka wanashangilia yale matokeo. Kwa hiyo uchaguzi ulifanyika, uchaguzi ulisimamiwa na Tulia Ackson, na uchaguzi matokeo yalitangazwa na rais wa Zanzibar ambaye ni mwenyekiti wa CCM Zanzibar. Ndiye alisimamia ile alitangaza yale matokeo. Sasa anapotosha vijana wake, anawadanganya vijana wake, mwishoni anawaambia uje Wasira kuchaguliwa. Wasira si aliteuliwa. Ngoja nikwambie ndugu yangu. Chama cha siasa, kila chama cha siasa kina utaratibu wake. Nimwambie Mnyika alichaguliwa na nani? Muulize. Muulize waratibu wa kanda wanachaguliwa na nani? Muulize tu. Yaani chama kina uwezo wa kuchagua. Haya, wajumbe wa kamati kuu waliosomwa na Tundu Lissu. Wajumbe wa kamati kuu waliotangazwa na Tundu Lissu kwenye kikao chao cha baraza kuu. Wale wajumbe ni kwa hiyo maana yake anawatukana wajumbe wa baraza wa kamati kuu. Kwa sababu Lissu alitangaza, Google, nitakugoogle hapa nikuonyeshe. Alitangaza majina ya wajumbe wa kamati kuu Lissu na akayaweka pale. Maana yake Heche anachodanganya umma ni kwamba yani chama chama chao wote wanachaguliwa. Yaani atuambie waratibu wa kanda wanachaguliwa wakati huo wanateuliwa, katibu mkuu anateuliwa. Lakini vile vile nikuambie ndugu yangu, taratibu za CCM kwa makamu mwenyekiti ili kumpa power mwenyekiti wa chama taifa, hao wengine wanaofuata wana utaratibu mwingine, na ndio maana makamu mwenyekiti it's like anachaguliwa na halmashauri kuu. Mwenyekiti anachaguliwa na mkutano mkuu, mwenyekiti wa CCM. Makamu mwenyekiti bara anachaguliwa na halmashauri kuu ya CCM. Sasa kinachotokea ni kwamba kwa sababu mwenyekiti anaenda na jina moja, na ndio maana wajumbe wanauliza, wajumbe wakisema wale wajumbe wa halmashauri kuu hatumtaki, anafutwa, rais anapeleka mwingine. Yaani Yes alikuwa mbunge ndugu yangu. Yes alikuwa mbunge. Jina la maspika wanapelekwa wangapi? Jina la acha spika, jina la waziri mkuu anapelekwa mangapi? Linapelekwa moja. Wanafungua bahasha, inasomwa pale, wanaulizwa wabunge na yeye alikuwemo. Je, mnaafiki? Ndio. Maana yake ukisikia kauli nyingi maana yake ni nini? Kapita. Asiyeafiki hawasemi, hata yeye hajawahi kusema kwa mawaziri wakuu akiwa mbunge pale. Hajawahi kusema sio hata kwenye bajeti. Kwa ni utaratibu wa kawaida wa chama cha siasa, wao waratibu wao wa kanda 10, waratibu wa kanda 10 hawachaguliwi na mtu, anateuliwa. Angalia kwenye nani platform za chama chao. Kila siku Brenda anaandika mratibu wa kanda fulani ameteuliwa, mratibu wa kanda fulani ameteuliwa, mratibu wa kanda fulani ameteuliwa. Kwa hiyo nani anawachagua wale waratibu wa kanda? Nani amemchagua Mnyika? Zaidi ya platform ya kawaida kupelekwa kwenye baraza kuu jina lake. Nani amechagua wajumbe wa kamati kuu wale ambao sio wa kuchaguliwa wakina Mainywila? Hawa wengine wote wajumbe wa kamati kuu wametoka wapi? Hawa wajumbe wa kamati kuu wanaenda wakina Lema wametokea wapi? Lema amechaguliwa na nani? Nikuulize wewe, Lema amechaguliwa na nani? Lema sio nani, sio mwenyekiti wa kanda, amechaguliwa na nani? Sugu ni kweli ni mwenyekiti wa kanda, lakini wakina Lema na wengine wamechaguliwa. Kwa hiyo aache kupotosha vijana wake, wanashangilia uongo. Ndio maana ukitaka kujua Chadema ni manyumbu au mazwazwa, kwa sababu Heche anaongoza mazwazwa. Heche angewakana wale vijana wale, tena angewaambia mwezi kunishangilia tu kila kitu unachoongea nashangilia tu. Wakati mwingine watukane hata vijana wako kweli. Unajua ndugu yangu, huwezi kuwa unaongoza watu wanashangilia tu kila kitu. Huo ni ujinga, mimi siwezi kukubali hata kidogo. Yaani maana yake, wewe niwaambieni, Heche alishawahi kusimama siku moja, ndio nikasema kweli hapa kuna shida. Akasema Watanzania mwaka 61 tulikuwa sawa na China. Watu wanashangilia. Leo Tanzania tumezidiwa na China. Lakini kumbe mwaka 61 rais baba wa taifa alikuwa anavaa kama rais wa China, Mao, anaenda kuomba misaada. Reli ya kati imejengwa na nani? Si wa China? Huo ni maandishi ya Kichina. Reli ya Tazara imejengwa na nani? Huo ni maandishi ya Kichina. Ni kwa sababu wa China waliendelea kabla yetu. Lakini anaambia watu wanashangilia, wanamshangilia uongo, wakati kuna wajumbe wa kamati kuu wakina Godbless Lema hawajawahi kuchaguliwa na yoyote, wameteuliwa na mwenyekiti wa chama. Lakini vile vile jina la katibu mkuu lilipendekezwa jina moja ambalo ndio utaratibu huo huo unafanyika ndani ya CCM. Alivyopendekezwa Mnyika ndio anavyopendekezwa katibu mkuu Asha Rose Migiro. Alivyopendekezwa Mnyika ndio hivyo hivyo utaratibu unaofanyika kwa mzee Wasira. Si umeelewa ndugu yangu? Kwa hiyo aache kupotosha vijana wake, na vijana wake waanze, Chadema wanatakiwa waanze kuwa na akili ya kuhoji makamu mwenyekiti. Makamu mwenyekiti anaongea mpaka anapitiliza, anaongea uongo, utapeli. Lakini ndio maana nakwambia Heche ni muongo. Mimi niko tayari kufanya mdahalo na Heche kwa sababu Heche ana uwezo wa kufanya mdahalo na Wasira. Wasira yule unamuona yule Lissu yule, sio unamuita mwanasheria, alitaka kukimbia viunga vya BBC. Huyo Lissu. Wasira ni namba nyingine ndugu yangu. Wewe muone umri. Umri ni namba tu. Lakini ile ni brain ya CCM. Na CCM utaratibu wake kwenye upande wa makamu mwenyekiti bara, nimeshakwambia wanaweka mtu mwenye uzoefu na mtu aliyopitia vyeo vingi ndani ya serikali na nje ya serikali na mwenye uzoefu mkubwa ndio wanamweka pale. Rejea nyuma wakina Mangula, rejea nyuma wakina nani mzee nani yule, rejea nyuma wakina Wasira. Rejea utaona makamu mwenyekiti wa CCM bara ni umri ambao unatakiwa uwe una uwezo wa kutafasiri wakati akiwa kwenye kikao cha maadili, na ndiye mwenyekiti wa kikao cha maadili.
Lakini hakuishia hapo, akaendelea akasema, akatoa.
Uhai wa mtu sio sawa na bwawa la Nyerere, halina faida hiyo. Ni kauli unaitafsiri vipi?
Uhai wa nani sasa?
Uhai wa watu wa Tanzania. Anasema ni bora hauna, yani ni bora kuliko bwawa la Nyerere ambao wamezindua jana.
Yaani nikwambie ndugu yangu, ili Watanzania wawe hai, ili Watanzania wawe hai, lazima kuwepo na umeme. Umeme ndio unasaidia kuendesha CT scan. Umeme ndio unasaidia kuendesha mashine za kuwatibu Watanzania kwenye hospitali. Umeme wa uhakika. Bila umeme wa uhakika ndio unaua Watanzania. Kwa sababu ngoja nikwambie ndugu yangu, operation zote zinafanyika na umeme, na umeme wa uhakika. Mtu anafanyia operation mgonjwa, mtu anatibiwa mgonjwa, umeme unakatika, mashine zinafanya kazi, huyo mtu sikufa. Kwa hiyo Rais Samia anapogundua Tanzania na umeme megawatts 1900, sawa, anaongeza kwa mkupuo. Yani tokea uhuru hatujawahi kufikia chanzo kimoja chenye umeme cha 2115. Yaani huko vyanzo vyote Mtera, Kidatu, sijui nini ni 1900 tu, kama 1500. Vyote hivyo Kinyerezi, takataka zote hizo jumlisha. Leo tuna chanzo kimoja.